Mtazamaji, karibu katika wasaa huu mzuri wa kupanga ni kuchagua.
Juu, chini, juu, chini, juu, chini, juu, chini. Wote go pande, go sawa, go pande, go sawa, go pande, go sawa. Kulia geuka. Kulia geuka.
2, 3,
Kiranja, endelea.
Wote mikono juu, shusha juu, kando, juu zaidi, shusha. Victoria moto.
Marahaba, mjambo.
Wote kaeni tayari kwa kuimba nyimbo ya taifa. 1, 2, 3.
Haya, mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Haya, wote kimya. Mmeona mbele yenu kuna nini? Sasa, mmeona mbele yenu kuna nini? Haya, juzi kuna wageni walitutembelea wakaja kuangalia jinsi gani tunavyokunywa uji. Kwa hiyo na leo amekuja ili kuweza kutufundisha mambo muhimu kuhusu lishe. Tumeelewana? Kwa hiyo kinachotakiwa ni kukaa kimya. Mgeni ataelezea, kama kuna maswali utauliza na wewe utapata faida. Tumeelewana? Tumeelewana eh? Haya, hebu subirini kwa dakika.
Victoria oye! Victoria oye! Hamjambo Victoria? Shikamoo nani? Marahaba. Hata mimi ni mwalimu pia, japokuwa siwafundishi, lakini leo nimekuja niwafundishe, sivyo? Ndio. Mnanisikia kule nyuma? Mnanisikia vizuri eh? Ndio. Haya, ni wangapi ambao wanaweza kusoma hilo neno hapo juu? Haya, tusome wote. Soma kwa nguvu. Asante, mmefanya vizuri. BELI Foundation ni taasisi ambayo inaelimisha jamii kuhusu mambo ya lishe. Kuhusu mambo ya nini? BELI Foundation ni taasisi ambayo sio ya serikali, inasaidiana na serikali kuwaelimisha jamii, wakiwepo ni wanafunzi, Wanafunzi wa chekechea, shule ya msingi, sekondari pamoja na vyuo na wale wengine ambao hawako mashuleni. Tumeelewana eh? Na hii taasisi iko hapa hapa Dar es Salaam. Sasa leo tumekuja kuwaelimisha ni jinsi gani ya kula chakula ili kwamba, kwa sababu wewe ili uweze kuwa na akili nzuri darasani lazima ule chakula ambacho ni bora zaidi. Tumeelewana? Sasa sisi tunataka wanafunzi wote ninyi muweze kufaulu na muweze kuwa na akili. Lakini ukila chakula ambacho sio bora hautakuwa na akili na hautafaulu hata siku moja. Tumeelewana eh? Sasa leo tunaye mtaalamu ambaye amekuja, tumekuja na mtaalamu kutoka BELI Foundation, atazungumza pamoja nasi, atatumia muda mfupi sana na tunahakika kwamba ninyi wote mtaweza kumuelewa. Tumeelewana eh? Victoria oye! Mimi naitwa Tumaini Murungu na mtaalamu wetu anaitwa Esperance. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Kutoka wapi? Kutoka wapi? Tumekuja na mwingine pale anaitwa Kaizari, mnamuona eh? Anaitwa nani? Ehe, na mwingine kule anaitwa Dennis, anaitwa nani? Haya, sasa naomba utege masikio yako vizuri kabisa. Hizo kamera wewe usiziangalie, wewe fanya tu mambo yako vizuri. Tumeelewana eh? Na usikilize. Haya, karibuni sana.
Victoria oye! Watoto oye! Taifa la kesho oye! Ngoja niwape siri moja watoto. Simeshaambiwa jina langu eh? Hivyo mnajua hamwezi kufahamu rais wa kesho anatoka hapa Victoria, amekaa kati yenu. Na waziri wa elimu anatoka hapa hapa kati yenu. Na huwezi kujua hata waziri wa afya, nani anayefikiria kwamba kesho yeye mwalimu mkuu na daktari mkuu na kiongozi mkubwa, yani mmekaa hapa kati yenu. Kwa sababu na sisi pia miaka mingi iliyopita tulikuwa tumekaa hivi watoto kama nyie. Lakini kumbe na sisi tulikuwa tunakuja kuelimisha taifa la kesho. Mna habari hiyo? Nani anafikiri yeye inawezekana akawa rais wa kesho? Hebu nyosha tu mkono. Matazamio ya wanasiasa tunayo hapa. Sasa basi kama ni hivyo, ngoja niwaambieni jambo la msingi ambalo mtazingatia. Watoto oye! Na wapeni siri moja kwamba miili yetu yote hii ni chembe hai. Ni nini? Na hizo chembe hai zinatengenezwa na chakula tunachokula. Yaani mdomo unakula chakula, lakini mwili unakula rutuba kutoka kwenye chakula. Kwa hiyo ukila chakula ambacho hakina rutuba, bado huu mwili unabaki na njaa. Zile chembe hai zinabaki na njaa. Lakini ukila chakula chenye rutuba, mdomo unakula chakula na mwili vile vichembe hai navyo pia vinapata rutuba. Sasa mara nyingi huwa asubuhi tunakula nini? Nani anyoshe tu mkono aniambie asubuhi tuna tabia ya kula nini? Njoo hapa, njoo. Njoo tu niambie, njoo. Njoo bwana, unaitwa nani? Wa pili wewe, mstari huu hapa. Unaitwa nani? Njoo. Njoo basi, changamka basi kama rais wa kesho. Haya. Haya, sema jina lako kwa nguvu.
Naitwa Abdalla Maulidi.
Unaitwa Abdalla Maulidi, aha. Kawaida asubuhi unakula nini?
Nakunywa chai na mkate.
Unakunywa chai na mkate wa rangi gani mkate?
Rangi nyeupe.
Rangi nyeupe, nenda kakae. Alafu na wewe wa pili tena njoo. Njoo mdada basi, wai wai hapa. Aha, unaitwa nani?
Naitwa Hairati Rajabu.
Unaitwa Hairati ya Rajabu. Asubuhi unakula nini?
Chai na mkate.
Chai na mkate wa rangi gani?
Nyeupe.
Nyeupe. Haya. Haya, naye huyu amesema anakunywa chai na mkate mweupe. Haya, nawe njoo. Njoo basi. Wai wai basi rafiki yangu, wai wai.
Naitwa Gilead Godwin.
Gilead, Gilead. Gilead unakula nini asubuhi?
Nakunywa chai na mkate wa brown.
Wow, tumempata mmoja hapa. Hebu mpigieni makofi. Kuna tofauti kati ya mkate mweupe na mkate wa brown. Nitawaonyesheni mkate wa brown. Mkate wa brown ni kama huu hapa. Umeona eh? Rangi yake ni nini? Kwa nini rangi yake ni brown? Nani anajua rangi ya ngano? Rangi ya ngano ni nini? Rangi ya ngano ni nini? Amna. Rangi ya ngano ni brown. Rangi ya ngano ni nini? Rangi ya ngano, vile ngano inaota mpaka inapukuchuliwa ikitoka katika punje zake ni nini?
Ni brown. Sasa ikiwa tayari imeshakobolewa, wanaikoboa, alafu pumba wanawapatia wanyama, alafu ile nyingine inabaki nyeupe. Sasa ina maana kwamba virutubisho vimeshatolewa. Haya, nani jioni mara nyingi ukila ugali unakuwa rangi gani? Ukiwa ugali mweupe ina maana pia virutubisho vimeshatolewa. Kile kiini kimetolewa na ile pumba imetolewa, na mara nyingi inakuwa kikishatolewa ina maana rutuba kwenye kile chakula kinakuwa hakipo. Lakini chembe hai zinakula rutuba, si ndio tumesema eh? Hebu sema chembe hai zinakula nini? Rutuba. Chembe hai za moyo zinakula nini? Na chembe hai za figo zinakula nini? Na chembe hai za akili zinakula nini? Sasa kama chembe hai za akili zinakula rutuba na wewe umetoa rutuba umetupa, hii ubongo itabakia na akili? Unasinzia darasani, unajisikia kuchoka, hujisikii kusoma. Kwa hiyo inakuwa kwamba uchovu, uchovu, uchovu. Na wanasayansi wamebainisha kwamba kuanzia umri wa watoto wadogo, ukisipozingatia afya njema katika umri wa utu uzima ndio unapata magonjwa. Lakini kumbe yale magonjwa tumeanzia kuanzia nini? Kuanzia utoto. Yaani kumbe ni kwa sababu tunakula vyakula vyenye utupu. Watoto wengi jioni mnapenda wali, si ndio eh? Sisi enzi zetu tulikuwa hatupewi wali shuleni, na wala majumbani kwetu wazazi wetu walikuwa hawatupatii wali. Unajua kwa nini walikuwa hawatupatii wali? Chakula kimekobolewa mno na kimesafishika kabisa na rutuba ziko kidogo. Lakini hebu angalia BELI Foundation. Unaona hapa kuna nini? Hayo mahindi yamekobolewa ni mazima. Haya mazima, hayo mahindi yana rutuba au hayana rutuba? Viini vyote viko hapa. Na panya akija hapa, akija moja kwa moja hata akiona hii picha, unafikiri atakula nini? Atakula mahindi kwanza, kwa sababu mahindi yakuna rutuba. Na unajua tena atafanya nini? Atakula kiini kwanza cha mahindi. Na wakati wa kukoboa hiki kiini huwa tunakitoa. Lakini panya yeye akija atafuata kwanza nini? Kiini. Sasa kile kiini na pamoja na pumba yake, ile ndio naisaidia kwamba ile ndio chakula cha akili. Yaani akili inataka vitamin A, inataka vitamin B, inataka vitamin C, inataka zile vitamin B zote, B1, B2, inataka B3, inataka folate, B12, zile zote ambazo ni chakula cha akili, chakula cha chembe hai za akili inapatikana kwenye nini? Kwenye kiini cha nafaka nzima. Sema nafaka nzima. Ina maana ngano isiyokobolewa, mtama usiokobolewa, uwele, shairi, mahindi. Ukila mahindi mabichi unakipata, ukila dona unapata. Na pia ukila hata yale Wamasai wanakula, wanachemsha mahindi makavu, wanachemsha na maharage. Na watu wa huko wa bara. Hicho ndicho chakula kizuri ambacho ndicho chakula cha akili. Yaani ukitaka akili yako isichoke na akili yako isome, ubongo wako saa zote huo unakula rutuba. Kwani kiwanda kawaida kinafanya nini? Kinapata malighafi ndio kinazalisha. Ukitaka akili yako iwe inazalishwa, akili inazalishwa saa zote, akili yako inashika vile vitu unavyofundishwa, kumbukumbu yako inakuwa nzuri, yaani unajifunza na unatamani kufundishwa saa zote. Ni lazima uzingatie kula vyakula visivyofanya nini? Visivyokobolewa. Vyakula visivyofanya nini? Vyakula visivyokobolewa ni kama hivi: asubuhi upate uji, na ukipata uji wa lishe inakuwa ni bora kuliko chai. Mchana ukipata dona inakuwa ni bora kuliko nini? Kuliko viazi. Watoto tunapenda chipsi. Chipsi hazina rutuba kama vile mahindi, kama vile dona. Na jioni na maana tupate ngano.